Kama tunaongea na mama tukashukuru sana, ikabidi niache hata onyesho, nikachwa na muziki wangu kwenye onyesho, ndio naiona mimi nimekuja kwa ajili yao.
Aha, Nyoshi El Saadat, vitu event kama hizi huaga nyingi sana zinaandaliwa, lakini wasanii huaga mtokei. Nini hasa ambacho kimekuvuta siku?
Tunakuwa tutokee kama Twitter, kama hivi tunatokea ni kwa sababu ametwitter, najua kitu muhimu sana hicho tu.
Ina maana muunganiko wenu wasanii wa kupata taarifa basi ni mdogo, kwa sababu kila msanii naye mmoja anasema kwamba taarifa.
No, unaona ni kwa ni taarifa, kwa sababu unaona mara nyingi wenye kaka wanaitwa sana kaka wana muziki wa Bongo Flava. Unaona? Hata hapa nilikuwa najua kama atakutana na muziki wa Bongo Flava lakini sijawaona. Lakini naona tuna tarabu hapa, wanamuziki wa dance na wengine wa filamu ya, lakini ni vizuri sana. Lakini ingependeza pia kama tukakuta pia wasanii wa Bongo Flava sote kwa pamoja itakuwa vizuri, kwa sababu kwa jumla sisi sote ni wanamuziki. Hakuna sehemu hao wanatumia muziki hao wanatumia kama sisi sote ni wasanii.
Ukipata nafasi leo ya kuongea utamwambia nini mama rais?
No, mimi tamwambia tu tutamtoa shukurani kwake kwa kutusamini na kutuita sisi wanamuziki wa dance kuja kushuhudia kikao kuongea na yeye. Kuna vitu vingi napasha kuviongea, labda nikapewa nafasi utavisikia. Yeah.
Meza yenu imesheheni mastaa na magwiji wakubwa wakubwa.
We,
Heshima yako.
Salama bana, safi safi.
hapa tuko na KP.
Ehe, KP.
Yes, mkuu.
Injinia mkubwa Tanzania nzima hajawahi kutokea.
Okay. Na wewe kipi hasa ambacho kimekuvutia mpaka siku ya leo ukasema na mimi ni join na wasanii kuja kumsikiliza mama?
Yeah, mimi nilipata mwaliko lakini kwa sasa hivi hapa navyoona nguvu ya ufikaji wa wasanii imekuwa kubwa, afu nafikiri kutatokea kitu kikubwa sana. Yeah.
Okay, ukipata nafasi ya kuongea utashauri nini au utamwomba rais wetu kitu gani?
Tamuomba ajaribu kuunganisha watu kwa pamoja ili wao wenyewe waweze kujielewa. Wakijielewa kuunganishwa na yeye itakuwa sawa sawa.
Tuseme injinia mkubwa huyu hajawahi kutokea.
Okay, hebu wakumbushe kidogo wa Tanzania, wewe ni nani hasa katika hii industry?
Mimi ni mwanamuziki kawaida, lakini ndani ya industry ni mwanamuziki na ni sound engineer.
Mwanamuziki wa kawaida, we ni mwanamuziki. We ni mwanamuziki.
Sadat anakuambia wewe sio mwanamuziki wa kawaida, wewe ni mwanamuziki. Kwa nini kama hujiamini wakati wakongwe wanakuamini?
Yeah, ni kweli. Sio sijiamini, nimesema mimi ni mwanamuziki na mimi ni sound engineer, lakini ni freelance sound engineer. Kwa hiyo kwa mtu yeyote akinihitaji kwenye hilo ananipata. Na kwenye muziki ni hivyo hivyo.
Okay, basi nikutakie mwendelezo mwema wa shughuli.
Ndio maana tunasema yeye ni mwanamuziki kwa sababu anajua kila chombo. Sisi ni tunaitwa wanamuziki ndio, lakini waimbaji kuna vitu sisi hatuvijue. Aki yeye ni mwanamuziki kwa sababu anajua kila kitu. Anajua kuimba, anajua kupiga bass, anajua studio.
Kabisa malizia kama ni injinia ambaye alipelekwa na serikali kusomea uinjinia, yani habahatishi. Kondo.
Mbona vyo vingi faza, alafu unajiweka nyuma nyuma.
Siko nyuma, niko mbele hapa.
Mainjinia watakagi makuu, mainjinia watakagi makuu kabisa. Lakini
Nyuma, si unaona bwana.
mainjinia huwa wanakaa nyuma, sisi ndio tunaonekana kwenye mabendi kwamba tunaimba, lakini hawajui kama mainjinia ndio kama huyo. Lakini kote utakapouliza, yoyote utakayemuuliza kwamba Kepi ni nani katika sound engineer, ni yeye pekee tu mmoja. Labda kwa baadaye uko anirithishe mimi ndo nije.
Za juu mpaka chini, thamani yake kiasi gani?
Hakuna mambo hapa sasa, ni kawaida tu bwana.
Ni kawaida.
Kawaida ya.
Hii ni moja kati ya suti ambazo haujawahi kuzivaa.
No, hii iko na suti yake. Si unaona sijavaa. Sijavaa kini na suti yake, sijavaa suti yake.
Suti yake.
Leo nimekuja tu kikawaida ya.
Okay, kilicho